Tunajitahidi kwa kadri Mungu anavyotuwezesha kufanya kazi za jumuiya. Na katika hili mimi niwaambie wajumbe wa baraza, duniani kote hakuna mkamilifu. Tunayo madhaifu yetu, tuvumilieni, tushaurini, tusaidieni. Na ni kawaida ya mwanadamu kuona madhaifu kwa mwingine, ila kwake anaona yuko sawa sawa. Kwa haya nasema ili kuweka msingi mzuri wa kujengana na kujua ni wapi tunatakiwa kwenda. Kwa ndugu zangu, mimi niombe mambo mawili alafu niketi. Jambo la kwanza, niwaombe sana tutimize wajibu wetu. Tutimize wajibu wetu. Kila mtu kwenye nafasi yake atimize wajibu. Uliomba nafasi kwa vijana ukasema naweza kuwatumikia. Baada ya kupata hautumiki. Unasubiri vikao, unasubiri nini? Jamani, hili ni tatizo. Na sio la Muleba tu. Wako wenzetu wanafanya vizuri, wengine wanajiongea, wengine amekaa kabisa anasubiri siku ya kikao cha kwenda kumchagua diwani. Hii ni dhambi kubwa, itatutafuna. Tutimize wajibu. Tufanye, yani mimi huwa natamani nisikie kesi uko mgogoro wa jumuiya na chama mahala fulani, lakini msingi wa mgogoro huo jumuiya iko inapambana kuhakikisha kazi zinakwenda. Lakini huu watuli, yani watu hata wafurukuti. Hii ni hatari. Na bahati mbaya sana ya hii sayansi na teknolojia tulionayo, anayefanya tunamjua, asiyefanya vile vile tunafanya nini? Tunamjua. Yaani anayefanya tunamjua. Teknolojia inatusaidia kujua ni wapi wanafanya, ni wapi hawafanyi. Na kuna wengine wakaambia, sisi tunafanya lakini sio lazima tuonyeshe. Wewe umeshaachwa na dunia. Siasa sio mchezo wa jando na unyago kwamba unafanyia gizani. Siasa ni shughuli ya kuwahudumia watu. Tunataka kuona huduma gani unaitoa kwa watu waliokuchagua. Masuala ya sisi unajua sio lazima tuonyeshe, tuonyesheni tuone. Nacheza ngoma gizani, hiyo biashara haipo. Na siku uliwahi kutokea mjadala mmoja, nadhani mwelezi unakumbuka, kwenye grupu fulani, sitaki kulitaja hapa. Toka mtu akasema hawa nao wanafanya vizuri, wengine wakanyanyuka, na sisi tunafanya, sio lazima muone. Leta, sio lazima tuone tena. Siasa ni kazi ya kuhudumia watu. Umeenda kuzika, tunataka tuone umezika wapi. Umeenda kwenye harusi, tunataka tuone umeenda harusi ipi. Umeenda kwenye bonanza la michezo, tunataka tuone ni wapi umeenda. Piga picha hata kama ni simu ya Tecno, tuletee. Hata kama picha haionekani tutaona tu.